Ni kurudishe nyuma kidogo, unamkumbuka vizuri Mfalme Zumaridi, moja kati ya wafarume ambao wamesumbua sana hapa Tanzania miaka ya 2022, mwaka jana bana, sikutishe sana. Sasa mfarume bana amekwisha kumalizana pia na kesi zake ambazo zilikuwa zinamkabili, and of course kwa yale machache ambayo alikutwa na kesi za kujibu, basi aliweza kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja, na mpaka sasa hivi mimi nawe tunavyozungumza tayari yuko duniani kwa sababu amekwisha kumalizana na kifungo chake. Kifungo chake kimemalizikaje? Niko na namna nitakujuza hapa amemalizaje kifungo chake cha mwaka mmoja, kwa sababu pia watu wengi wamekuwa na hoji imekaaje hii bana. Utafahamu vizuri kwa nini Mfalme Zumaridi amemaliza kifungo cha mwaka mmoja, alihukumiwa lini na vitu gani vilikuwa vinaendelea, basi utafahamu hapa hapa Hot Chamber. Lakini pia yeye pamoja na watu wake wa karibu wachache ambao walikutwa na kesi za kujibu pia walifungwa kifungo cha mwaka mmoja mmoja. Wote anasema mpaka sasa hivi wamekwisha kumalizana na hizi mbanga. Sasa hivi bana, Zumaridi amerudi na moto mpya, yani ndio kwanza unaambiwa picha kama linaanza hivi, na ulipata nafasi pia maybe ya kushuhudia alivyorudi pale mjengoni kwake, lile vibe la watu ambalo lilikuwepo. Bana, moja kati ya kauli kubwa ambayo itakumbukwa kwa Zumaridi, hii ndio kidogo iliwatibua ndugu zangu wa Kristo, baada ya Zumaridi bana kusema, kuna time, kuna hii kauli ilikuwa inatembea sana, alisema yeye ni Mungu bana. Noma sana, noma sana. By the way, pia nitoe pongezi nyingi pia kwa jeshi la polisi kwa kuwa wamemtendea haki yake na mwisho wa siku wamemwacha aendelee na maisha yake, kwa sababu wanasema bwana, sharia ni msumeno na siku zote inakata huku na huku. So bana, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Moja kati ya matatizo makubwa ambayo Zumaridi bwana ameyataja kuyatatua sasa hivi baada ya kurudi uraiani, anasema amerudi na energy moja nzito sana, na ujue tu kwamba mpaka sasa hivi Zumaridi anatibu magonjwa makubwa ambayo ameyataja. Kama unayo sasa hivi, anasema mkimbilie hapa wana, anasema kansa pamoja na ukimwi, yani HIV, anavimaliza kwa muda mfupi sana. Sasa watu wanasema hili movie limeanza upya. Noma sana bana. Mfalme Zumaridi alihukumiwa kwa makosa kadhaa. Moja kati ya shitaka ambalo lilikuwa linamkabili ni shitaka hili ambalo alikuwa anatajwa kuhifadhi watu ambao wameingia hapa Bongo Tanzania kinyemera, yani bila vibali, unajua zile anahifadhi watu ambao wameingia kihuni. Kwa hiyo ilikuwa ni ka kesi fulani ka hovyo hovyo, alafu kazito hivi, unajua zile, na pamoja na kesi zingine. Lakini pia baadhi ya kesi ambazo zilipelekea watu wake wa karibu kufungwa naye ni pamoja na hawa jamaa wafuasi wake ambao walitajwa kuzuia shughuli za polisi zisifanyike sahihi. Unakumbuka polisi walivyoenda nyumbani kwa Zumaridi bwana, kuna jamaa ambao walijigeuza madhombi na kuanza kuwashambulia polisi wakihaidi ama wakizuia Mfalme Zumaridi asiweze kuchukuliwa pale nyumbani kwake. Wanasema bana, bosi akija kuchukuliwa inabidi energy ionekane. Watu wa karibu, watu wa kazi, makomando wa Yesu wenyewe walikuwa wanajiita hivyo, waliibuka pale wakajaribu kuzuia zoezi la polisi lisifanyike. Sawa, hawa jamaa pia wamekunywa kikombe cha mwaka mmoja bwana. Kwa nini mnazuia polisi ninyi? Alafu kama mlikuwa mnafahamu hivi kuna uhifadhiji wa watu hapa mkakaushe. So walichapwa hiyo fimbo ya kufungwa mwaka mmoja. Bana, swali kubwa pia ambalo watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba Zumaridi amemaliza lini mwaka mmoja ambao amefungwa na polisi, ambao amefungwa na mahakama ya Tanzania, kwa sababu tunafahamu kesi yake ilianza mwaka jana mwezi wa pili hivi mpaka mwezi wa 11 alikuwa bado hajapewa haki yake ya kuhukumiwa kwa sababu ya dharura zilizokuwa zinajitokeza na judges ambao walikuwa wanasimamia kesi, lakini pia sometimes tunaambiwa hakimu ana lile na lile. So Zumaridi alikuwa anasota sana Rupango au vipi, alikuwa anarudishwa mara nyingi sana kuwekwa selo tangu mwezi wa pili mpaka mwezi wa 11 ambao haki yake imekuja kutolewa bwana, mwezi wa 11 12 fulani hivi mwanzoni pale. So Zumaridi aliweza kufungwa mwaka mmoja na leo ni mwezi wa pili tayari amekwisha kumaliza mwaka wake mmoja. Namaanisha alifungwa mwaka jana mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka 2022, ametoka na amemaliza mwaka wake mwaka huu 2023 mwezi wa pili amemalizana na mambo ya kesi na tayari yuko huru.
Kuendelea na shughuli zake, lakini pia wale watu wake wengine walihukumiwa kifungo cha nje. Na unafahamu masharti ya vifungo vya nje bwana, unaweza ukaambiwa, wengi tumezoea kuona unaambiwa usitoke nje ya nchi yako, lakini kubwa zaidi pia unaweza ukaambiwa usitoke ndani ya mkoa wako, ndani ya mji wako, lakini kuna zile adhabu ndogo ndogo, kufagia mitaa na nini na vitu kama hizo hapo. Basi hiyo ndio ilikuwa adhabu ambayo walipewa watu wake wa karibu, wale wafuasi. Sasa bwana Zumaridi amemalizaje mwaka wake? Zumaridi amehukumiwa mwaka mmoja, lakini wamejumlisha pia na ile miezi ya usumbufu, yani tangu time ambayo walimchukua mwezi kama wa pili hivi kuanza kumsumbua na mambo ya makesi na nini, imepita miezi kama 11 hivi, unafahamu. So kama imepita miezi 11, kwa maana hii ulikuwa umebaki mwezi mmoja ili kukamilisha mwaka, akiendelea kuhaso kusota rupango. Kwa hivyo mahakama ilichokifanya ilimfunga mwaka mmoja kwa sheria, yani sasa walimuongezea na ule mwezi mmoja. Kwa maana ya kumfunga mwaka mmoja, ilibidi amalizie na huu mwezi mmoja uliobaki, wakajumlisha na ile 11 ya kuteseka pale sero, wakapata mwaka mmoja. Kwa maana hii mwezi wa kwanza ndio amemalizia mwaka mzima wa mateso au yeye kuteseka kwenye hizi kesi zake. Ndio maana wameichukua na kusema mwaka mmoja umekwisha kumalizika, anaruhusiwa kutoka nje. Kwa maana kama wangesahau hiyo miezi aliyoteseka teseka, basi alitakiwa kuanza kutoka ama kumaliza hizi mambo za kukaa sero mwezi wa 11 mwaka huu, lakini wameichukua na ile miezi wamemalizana naye. Bana, amekuja na nguvu mpya. Unaambiwa kansa na ukimwi, HIV, vitu vinahepa. Oya, huyu anaitwa Zumaridi.